Hello guys, good morning and welcome to my YouTube channel at Rizzy P. Guys, hadi nachanganyikiwa kupiga introduction manze. My name is Rizzy P from Kenya in Africa, and guys, as you know, yes, we are still at the story of Bob. Bob ni yule kijana mwenye alikuwa ametoka Germany na mliona venye kulienda, na I know mnasikia hizo makelele, you are wondering what happened, but in a few mtajua kenye kinaendelea. So sitaki kupiga introduction mingi sana because of what is going on. So daktari, hapa inakuwaje sasa?
Yes.
Hapa inakuwaje?
Hapa mambo ni ngumu.
Hata anapiga kelele sana huyu.
Si unajua jana tena kama ni mwendawazimu. Sasa sijajua mbona huyu amekuja na yeye.
Huyu ametuita, Umekuja na yeye nini na umetuita by the way?
Nimekuja kuomba msamaha.
Haunanga adabu?
Nimekuja kuomba msamaha.
Msamaha ya nini unakuja na yeye kwa nini?
I have been trolled.
Na nani?
Anatafutwa na familia yake.
Aha. Nyinyi ndio mlikuwa na makosa.
Nimekuja kuomba msamaha.
Nini imefanyika?
Msamaha ya nini?
Ndio.
Ukikuja kuomba msamaha unakuja na yeye.
Nini imefanyika? Mbona umemleta?
What is wrong with you?
Mbona umemleta?
Nimekuja kuomba msamaha.
Mbona umemleta?
Tulia, tulia.
Mbona umemleta?
Okay, msamaha ya nini?
Oneni tu venye yako. Hajafanyiwa hapo, tumeambiwa tumpeleke hadi rehab.
Shida imekuwa ni nini? Ndio maana ukamleta.
Msamaha kwa nani?
Kwenu, kwako, kwenu.
Unataka kuomba nani?
Kwa nini?
Kwako.
Kwa nani? Mimi unajua mimi huwezi niomba msamaha, mimi hujanikosea.
Msamaha nini?
Familia yake wamepiga simu wanasema apelekwe rehab, hiyo haiwezekani sasa.
Kwa nini nyinyi mlikuwa mnamfanyia hivi?
Tukaambiwa tu
Mlimpea ni mlikuwa mmpee nini?
si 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 ni wewe.
Nani amemfanyia? Mimi sijamfanyia kitu.
Nimekuja kuomba msamaha umrudishe venye alikuwa, tupate amani.
Nimemfanyia juu. Sikiza.
'Cause this is too much.
Ako hivi kwa nini?
This is I'm
Si nyinyi ndo mlidanganya?
Okay, amka muende kama it's too much, toka uende.
sorry, I'm sorry. Hatuwezi, hatuwezi, haiwezekani hivyo.
Hamwezi nini na sisi tukitaka tuende mtatufuata.
Bana, wewe si anti yangu, nakumbuka ukinidanganya, usinishike.
Ah ah, usinishike mimi.
Rudi, rudi, rudi hivi. Guy, akiwoye, please.
Aya, sasa unataka tukusaidie aje?
Please.
Kwa nini umejileta peke yako leo?
Mom. It's all because of mom.
Aha. Nini limefanyika?
This is happening all because of her.
Kwa nini?
Na si ueleze shida yako ni gani?
Rudi, rudi hivi.
Utaongea.
Nitaongea.
Aha, haya sema aha.
Uache ku beat around.
Na mbona umekuja peke yako hujakuja na mamako?
Mom, hamwezi elewa venye mama ako. Honestly speaking, hamwezi mwelewa. She's done bad things.
Ako aje? So ni nini inamfanya wewe ndo unaleta huyu na yeye ndo alitafuta na mama? Mama alimtafuta.
Familia yake inamtafuta. She's your aunt. Your family is looking for
She's not my aunt.
Nataka nikuulize swali.
you.
Vile umekuja na yeye.
Aha.
Mamako amejua umekuja na yeye?
Ajajua, hajui anything.
Hajui anything.
Nimekuja personally, on a personal level kwa sababu mimi ndio nilikuwa mwisho kuongea na yeye na ni mimi ndio natafutwa.
Alafu aha.
Si nyinyi ndo mlimleta hapa?
Ulimwendea?
Si mimi.
Nyinyi ndo mmemfanya akuwe hivi.
I'm not part of this.
Ulimwendea?
I'm not part of this.
Ulimwendea?
Alijileta.
Nani alimleta?
Mimi nimekuja na yeye.
Ndio nakuuliza alikuja kwenyu?
Kwa nini?
Hakukuja kwetu.
Aha.
Nilipigiwa na familia yake ikabidi nimtafute.
Aha.
Ndio maana nimekuja na yeye leo, nataka tu msaada.
Kama familia yao hawangekutafuta.
Familia yako, yenu.
Si familia yangu, acha daktari.
She's your aunt.
Hmm?
Hao watu bado wanadanganya. Anasema huyu ni anti yangu na
Tudanganyi.
Wewe
mimi sijaimsikia.
Aki, oye please kuwa na utu.
ona tafadhali, sikiza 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 sikiza. Umesema umekuja tunataka kukusaidia, si ndio? Nataka kukusaidia, nataka uniambie kitu tu simple.
Nishikaribie wewe, kaa na watu wako.
Hmm?
Toka hapa.
Umempata aje? Juu mimi vile nilimwacha jana, nilimwacha akienda.
Achana Riz.
We, hebu chukua mwenda wazimu wako.
Ulienda kumtafuta?
Kuja.
Ha?
Nilienda kumtafuta, ilibidi nimtafute.
Aha.
Juu mimi ninateuliwa, natafutwa, napigiwa masimu.
Sasa watu wa kwao walikuja kwako?
Hawakukuja, walinipigia masimu kwa hawezi pata kwenye niko.
Kwenyu. Mhm. Walipigia wewe mama yako.
Mimi nilikuwa mwisho kuongea na yeye.
Sasa ina maana sasa wewe ndio ulienda kumtoa kwao.
Hakuwa kwao, alikuwa nje.
Ndio nakuuliza, umesema watu wako walikupigia simu.
Eh.
Sasa wewe ndio ulienda kumchukua kama baada yako sawa.
Mlimuendea kwao ndio mkampea hizo madil zenu.
Oh, wewe ndio ulimwendea kama baada yako sawa.
Nilimwendea.
Aha.
Hakuwa sawa.
Ah, umesema vizuri watu wako walikupigia.
Alikuwa nini?
Ndio nakuuliza, inamaanisha wewe ndio ulimwendea kama bado hajakuwa hivi.
Ulimwendea mkampea deal akuja ni lagai pesa zangu akiwa hali nzuri.
Si ndio? Wewe ndio ulimwendea. Haya sawa, kama ulimwendea sasa ikabidi watu wa kwao wakupigie.
Si ndio?
Ilibidi wamenipigia.
Juu wewe ulimwendea akiwa mzima.
Walikuuliza kwa wapi?
Acha
Ndio maana walikupigia. Walikuuliza kwa wapi?
Hebu ongea ama utoke uende.
iko hivi.
Aha.
Mom aliniambia nimtafute.
Aha.
She's your aunt.
Bado
She's your blood relative.
Wewe.
anadanganya Riz.
I'm not lying. She's your aunt.
Jana uliona venye daktari alifanya wakasema
Guy, kuwa na utu.
Sikiza, nakuona.
ukweli, huyu si anti yangu.
Ni auntie yako. Ni auntie yako, sidanganyi, ni auntie yako.
Mimi unataka tukusaidie?
Mhurumie.
Unataka nikusaidie?
Eh. Nataka
Nataka tukusaidie na unaendelea kudanganya.
Sawa, nitakusaidia kama unataka kusema ukweli. Na kama unataka kudanganyana hapa, sitakusaidia. Kama unataka kudanganyana sitakusaidia.
sidanganyi, nasema ukweli.
Aha, sema ukweli yako.
Sasa mbona unataka kulia?
Sema ukweli.
Si useme ukweli.
Sema ukweli. Kila kitu.
Riziki kitu inanibo asemi ukweli.
Aha.
Huyu si anti ya huyu.
Nasema ukweli, nasema ukweli, guy. Nasema ukweli.
Inamaanisha bado hawajajua, hawajalearn lesson yao.
Unajua utafanya mimi pia nifanye, nitakufanya vile nilifanya huyu.
Ah, sitaki hivyo.
Aya, sema ukweli basi. Huyu ni anti yake.
Ni auntie yake, eh. Kuja, kuja. Ni auntie yake.
Unajua utafanya nikufanyie kitu mbaya.
Usinishike wewe.
Hapana, tafadhali hapana, nasema ukweli.
Na mama yako pia sitaki, wewe unataka mama yako kuja apate kama wewe pia uko kama huyu.
Hapana, sitaki ajue hii mambo. Ini
Then get to straight to the point, wache kutupeleka huku huku, unatupeleka unatuzungusha. Unataka tukusaidie lakini tukikwambia useme
sawa. Nasema ukweli,
Aya, sema
ukweli,
sawa.
ukweli, sema ukweli.
unajifanya unataka kulia.
Pole.
Aya, sema ukweli.
Unataka kulia?
Ah.
Then ongea.
She's not your aunt. We hired her.
Na mbona unadanganya bado?
Na mbona ulikuwa kutoka jana tu mlikubali si anti yangu, mbona unaendelea tena kukubali si ni anti yangu?
Unajua
Which means hamjalearn lesson yenu.
unataka tu kila mtu afanye kitu mbaya. Eh?
Sitaki, si hivyo. Nataka tu mumrudishe venye yako.
Haya, sema, haya, sema. Aha.
Nateseka.
Mhm.
We hired her ajifanyie akuwe auntie yako. Ndio tupate venye tutarudishiwa tu. Tulimpromise a share of your land.
So mlikuwa mshaanza
Big land.
Mm.
the land that you had agreed to give me back. Mlikuwa mshampea already.
Tulikuwa tushasema
So what is the reason as why anafaa kusaidiwa huyu?
arudishwe, ni pressure itoke kwangu kwa sababu ni mimi ndio nablemiwa.
Na wewe ndio ulimpaka hivi?
Hapana, mbona nimpake hivyo?
Vile amejipaka hivi.
Aki.
Nani amempaka?
Please mrudisheni. This is nilimchukua nikaenda na yeye kwetu, jikabidi nikae na yeye, akachukua akajipaka.
Nani amempaka hivi? Amempaka hivi. Mhm. Mm. Akachukua. Oh, sasa inamaanisha vile ulienda na yeye kwenyu, mamaka alikuwa vile ulienda naye hakukuwa.
Mamangu hakuwa hajui. She doesn't know anything about this. Nimekuja on a personal
So
Oh, ehe.
level.
daktari huyu aseme ukweli, aconfess aseme ukweli ndio huyu asaidiwe. Kama ni sio hivyo watoke waende. That is the only thing we need right
Eh, sawa.
Nimesema ukweli yangu.
Umesema mamako alikutuma.
Juu unajua kitu Diana alinipigia asubuhi,
Mamangu alinitumia.
Alikutumia uende mchukue juu ina rafiki yako. Mhm. Sasa mwambie wewe basi ukweli. Si kama umesema mamako alikutuma, so umekuja tumsaidie.
which means mamako hataki kuniona. Na mbona umekuja behind your back? Your mother's back.
Because I want all this to end and
What is that?
this torture. This is literal torture. Amuoni hivyo.
Unajua mamako, sikiza,
Hauoni hivyo.
Mi sioni.
sikiza, mamako alijua huyu ni mwendazimu, si ndio?
We want the truth and my money back.
Si anajua hivyo, anajua yeye mwendazimu.
Anajua. Anajua. Hangekuja yeye kwa sababu si yeye anatafutwa, ni mimi. Ni mimi ndio natafutwa.
Then get straight to the point.
Nimeshinda nikipigiwa masimu.
What do you want from me again?
Sasa mimi huwezi niomba msamaha nimsaidie.
Jana mlinirudishia pesa.
Mimi ndo naweza msaidia, lakini sasa mwenye sawa, ongea na huyu, ongea na huyu.
Nataka umrudishe, umrudishe tafadhali. Bro, please.
Mi siwezi kama daktari hajakuambia kitu ya kufanya, na mi sijui kama uko genuine, juu sijui kama unaniambia ukweli ama unanidanganya.
I'm genuine. I'm genuine.
Aya, sawa basi, nakubali namsaidia, nakubali namsaidia.
Si nimekuambia ukweli.
Sasa nitaka nikuulize swali juu tuko hapa tumsaidie. Unajua kuna mali, ndio maana ako hivi. So unajua hiyo ako hivi juu ya mali
Usinishike.
There's a reason.
ya huyu, si ndio?
Yes.
Ndio maana ako hivi. Sasa hizo mali tutazipata zote?
Mi hadi saizi
Tutajaribu.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Tutajaribu. Hatuwezi ipata tu yote hivyo.
zote tusha agree zitakuja, lakini daktari mi nataka kitu moja.
Itakuja lakini haiwezi kuja tu hivyo.
Alituita hapa leo ndio tufanywe apone.
Ndio maana namwambia hizi vitu zinakuja zote juu ya mali yako, ama naje Riziki, si ni ukweli?
Ehe. Naam. Juu anataka kuiba mali yangu yote.
Yes, zinakuja hivi juu ya mali yako, ndio maana huyu ako hivi. Ndio maana sasa nakuuliza, nitamsaidia kama huyu amekubali, nitamsaidia.
Bro, please.
Sasa mtarudisha mali zote?
Tutarudisha.
Then sema ukweli. Ni nini unataka kuniambia hii yenye sijui?
Nishasema ukweli yote, mnataka nini ingine?
Daktari anasema ukweli huyu. Juu mimi bado amekuja akisema tu ni anti yangu na mimi siamini. Bado ako na mauongo
Nisha
Ashasema vizuri, huyu si anti yako.
uongo. Ehe.
Ama hujasikia akisema?
Nimesikia.
Yes, amesema vizuri, huyo si anti yako.
Ongea vizuri.
Walikuwa wanadanganyana, ndio wapate vile utawachana na sisi, ukuwe na Riziki, tuachane mimi na Riziki, uende Kwao ndio sasa huyu akishakuja wachana na maneno ya sisi, alafu ndio wachukue mali.
Naam, naam. Sawa sawa.
Si hivyo.
Wewe.
Si hivyo.
Si mlikuwa nataka bado mchukue pesa mlituma jana.
No, si hivyo. Hapana.
Haya basi, haya sasa kama sio hivyo mlimtuma mbona? Wewe utasema ukweli.
Nimesema ukweli yangu yote. I have confessed.
Unajua vile nakuona ni kama kuna kitu jambo imekuleta hapa na hutaki kusema ukweli.
So sio hiyo imemleta daktari?
Nimesema ukweli.
Sio hiyo ndio imemleta.
Hapana, nimemaliza.
Sio ndio imekuleta.
Please mrudisheni tu venye alikuwa.
Sio ndio imekuleta. Sawa.
Nateseka.
Arigiding.
Bro, I have something to tell you.
What else? Unataka kuniambia yenye hujaniambia?
Please don't get mad.
What? What is that that I'm not getting mad?
I have something to tell you.
What?
Promise.
What else do you have to tell me?
Promise don't get mad, please.
Nini ingine hujaniambia hizi miaka zote? Bado unanificha vitu? Diana.
I'm sorry.
What is that that you want to tell me?
You see, when you were small, around 3 years.
Aha. Ngoja. When I was small.
When you were small, when you were a kid, Mom told.
Mimi nilikuwa 3 years hadi huku umezaliwa. Mamangu hadi hakuwa amekuja kwa maisha yetu.
Mom aliniambia.
I was with my dad.
Daktari, ni ukweli
You were with your dad.
Tafadhali, tafadhali.
anasema?
Yeah. Alafu weka huyu huku kando, ache kutusumbua. Sawa. Hiyo ni ninyi ndio umeleta, weka huko ache kutusumbua. Nataka useme kitu kwanza ndio huyo tutaangalia mambo yake. Ache kutusumbua. Haya, ongea.
When you were 3,
Aha.
don't get mad, please.
What is that that I'm not getting mad? Nini unataka kuniambia yenye sitakasirika?
Mom had been watching your dad. Your dad.
Aha. When he was still married to my mother.
And his wife. Yeah. Wanna record that?
Aha.
When they were still together.
Aha.
So mom alitumia some witches.
Ngoja.
Alitumia wizards and witches. Sorcerers actually.
Why would she do that? Mtu amenilea miaka mbao anatumia,
She was just amekulea, yes, but you don't know her the way I know her.
alifanya nini na waganga? Na mamangu ndo alikufa nikiwa miaka 3. What did she use?
Your mom didn't die.
What?
Okay, it's like this.
Unataka ngoja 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 Diana. Unataka kuniambia ati mamangu hajakufa?
Hajakufa.
Nimelewa na babangu akiniambia nimeenda hadi kwa mazishi, nimeenda hadi kwa burial.
Your mom is still alive. Hakukuwa na mazishi. That was all plotted.
What do you mean it was all plotted?
It was all a plot.
My father akanidanganya miaka 20.
Mama aliroga your mom.
Rizi, acha nikwambie, for the past 20 years nilikuwa naenda kwa kaburi naonyeshwa my mother, she was.
Mtu akaroga mamake
Umesikia hapo kitu amesema hapo?
Amesema nini?
Rudia, mamako?
My mom aliroga your mom.
What?
Ukiwa mdogo.
Alimroga?
Alichizi, alitupa mbao kabisa.
My mother, mi mamangu alikufa through
She literally, she's better than this actually. She's worse, I mean,
how could she
na ako wapi?
worse than this.
do that to my mother?
She's in a mental asylum. Saizi.
What do you mean ako kwa
She's been in Mathare for the longest. Nearly 20 years sasa.
Rizi? Huyu mtu ananidanganya huyu.
Daktari, huyu
Yes.
Sikudanganyi, aki guys, sikudanganyi, nimesema ukweli.
anasema nini?
Hebu nionyeshe hii mkono yako.
What do you mean my mother is not dead? Nimekuwa nikienda kwa kaburi yake miaka
Your mom is alive.
Mama yake ako Mathare.
20. Daktari, unanidanganya pia wewe.
Anakuambia ukweli.
Ni ukweli.
How?
Anakuambia ukweli.
Nini ingine unataka nikuambie? Mom aliroga mamako ukiwa wadogo, ukiwa mdogo before hata nizaliwe.
Aha.
So she's been envious of everything you have, everything your dad has. She's been wanting it for the longest.
Mbona achizishe mamangu?
She's been wanting the life your mother had.
Then what?
Nikuulize swali.
Apate.
Wewe.
What happened now?
She wanted to get satisfied. Na si akatosheka. Now you see how we're living.
After my mother went,
Tukakuchukua, mama akakuchukua ndio nikakuja kuzaliwa. They linked. Okay, sorry.
mimi kwanza mimi sitaki story zako. What do you mean my mother is not dead?
Asikiza, kuna venye walianza. Your mother is alive. My mother was the only one who was present for your dad your time.
What do you mean? What do you mean?
And dad fell in love.
Usimpige, usimpige bro.
Juu mimi sielewi.
Usimpige. She's still your sister, manzo usimpige.
Hapana, mi sitaki. Yaani ulete mamako saizi, yaani ulete mamako because I'm not able to accept these things that are happening to my life.
Nakwambia si ukweli yangu. That's not me. That wasn't me. I don't That wasn't me.
Usimpige
Si story
But at least
mamake.
Rizi,
yangu.
you should be happy because your mom is alive.
hapana.
Usimpige.
Nakwambia ukweli.
Alive where? She's dead already.
No.
Nimekuwa nikienda kwa kamazishi.
Nakwambia ukweli.
Kaburi yake iko hapa
Nani
Nakwambia kitu
Lang'ata.
alikupeleka?
iko. Unataka nini?
Nani alikupeleka?
Na babako alikuwa anajua.
Babangu alikuwa ananipeleka ananionyesha kaburi ya mamako ndio yeye.
Dada kwa anajua.
Dad is innocent.
What do you mean that hadi babangu ajui mamangu amechizi?
Dad was innocent.
So nataka kuna my father told me that my dad
It was all a plot.
Sikiza kinafanyika hapa ni hivi.
Niambie.
Mamako waliachana na babako. Na huyu alifanya wakaachana. Sasa, mamako babako alikuwa anataka kukwambia sasa hiyo. Hiyo sasa alikuwa tu anakwambia ange hizo sasa alikuwa anakudanganya, lakini waliachana. Kama ule asha mgeuza mwendawazimu. Unaona? Waliachana kama ule akishamgeuza mwendawazimu. Na kujua ni mama huyu ndiye amefanya. Yaani sikiza.
Isn't that a police case?
Haifai kufika hapo, please.
Inafaa kuenda police.
Tuisort tu hapa.
Mamake ashikwe aende jela.
Hapana, hapana.
Because now I can't accept that walichukua 20 years of my mother.
No, I wasn't part of it.
Wakampeleka Mathare.
Aki, please, skiza.
You were not even born.
Exactly.
Eh.
Then what happened next? What did your mom do again and again and again in my family? She ruined my life forever.
Alafu sasa babake ushamwambia sasa, umesema kama mamake ni mwenda wazimu.
But honestly, mom has been wicked. She's still alive.
Mamako naye ako hai.
Naweza muona. Where is she?
Si rahisi hivyo.
Because I want to see my mom and confirm if this is the truth.
She's in a mental asylum. Amechizi.
Sikiza, ya mamako tutaangalia. Kutaka kuona mamako, hiyo nitakusaidia. Lakini kwa saizi bado wacha tuangalie, tutamshughulikia.
Na tutamshughulikia by the way. Daktari anaweza kusaidia huyo mama yako nini kama ni ukweli ameona mama yako yuko hai anaweza kukusaidia.
Sawa. Sasa hiyo isikusumbue. Ya mamako anaweza kusaidia. Kwanza acha tuangalie vile mali yako inarudi, ndio hata tukusaidie mamako.
So huyu kuna vitu pia anajua.
Yes.
Ah, huyu kuna vitu anajua.
Yes.
Daktari, huyu mlete. Tunaona kama huyu venye daktari amemfanya mwendo wazimu. Unaweza ona daktari anaweza msaidia pia kwe sawa.
Sawa.
Unaelewa?
Nataka kumsaidia tu saizi uone kama atakuwa ni sawa.
Kama mama yako ni ukweli yuko hai atasaidiwa.
Mamako ako hai, si kama mamake ako sawa.
Hakika hiyo.
Sasa huyu nitamsaidia.
Okay.
Kama tuko na wewe hapa.
Daktari.
Na yeye pia aongee, aseme kitu yenye anajua. Ndio nilete mama ya huyu pia.
Yeah.
Mama ya huyu nitamleta.
Sawa. Okay.
Na uone vile mamako tabia zake iko.
Haya.
Unajua kuna vitu zingine yenye mamako anafanya hata wewe hujui.
I'm well aware of. I've seen, nimekuwa nikiona.
Umekuwa ukiona.
Gani haya?
Haya, sawa. Wacha kwanza nisaidie huyu vile umeshaomba, nimrudishe kwa sawa.
Ndio amrudishe kwao.
Sawa.
Eh.
Sasa nitakwambia jambo ambayo utasema wewe mwenyewe. Sema tu kutoka leo nataka upone. Kutoka si kutoka, sema tu kutoka sasa nataka upone. Rudi sawa. Sema tu hivyo mara 7. Kutoka sasa nataka upone.
Kutoka sai nataka upone. Kutoka sai nataka upone. Kutoka sai nataka upone. Kutoka sai nataka upone. Kutoka sai nataka upone. Kutoka saa hii nataka upone. Kutoka saa hii nataka upone.
Umekishwa zikuwe 7.
Kutoka saa hii nataka upone. Uko sawa?